Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Bryson Lord Kiwelu, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Siku ya leo tunayo furaha sana wana Amana kwa kutembelewa na wenzetu madaktari wasiokuwa na mipaka, ambapo wamefika kuzungumza pamoja nasi na kutupa taarifa rasmi kwamba hospitali ya Amana katika mradi wetu wa kuboresha huduma za dharura na majanga katika mkoa wa Dar es Salaam watatupatia watumishi wa kada ya udaktari pamoja na madaktari bingwa wa idara ya dharura, madereva wawili pamoja na wataalamu wa kuwezesha katika huduma za uokoaji, jumla ya wataalamu 8 ambao watafanya kazi na hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia sasa mpaka ifikapo mwezi wa Disemba kama kipindi cha majaribio. Endapo majaribio haya yatakwenda vizuri, basi hospitali ya Amana na hospitali nyingine katika jiji la Dar es Salaam zitanufaika na huduma hizi na urafiki ulio kati ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam pamoja na madaktari wasiokuwa na mipaka. Hii ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo ambayo hospitali ya Amana ilipata pamoja na vituo vya afya vya Magomeni pamoja na Buguruni kuhusiana na namna bora ya kujiandaa kukabiliana na majanga ya asili na yale ambayo yanaweza kujitokeza wakati wowote kama vile ajali, kama wakati ule iliyotokea pale Kariakoo jengo lilipoanguka, namna gani ya kuratibu na kuhakikisha kwamba huduma za uokoaji zinafanyika katika namna ambayo ni bora na kuhakikisha kwamba wagonjwa wengi na wahanga wengi wanaweza kuokolewa na wale ambao wamepata madhara basi wanatibiwa kwa wakati na kupunguza madhara ya ajali wanaweza kuipata. Kwa hapa wana Amana tumeandaa, tumeonyesha njia na tunaendelea kufanya kuvutia wateja wengine wote, wadau wote wa katika sekta ya afya na walioko nje ya sekta ya afya kufanya kazi pamoja nasi kuhakikisha kwamba tunajenga sekta ya afya ambayo inaweza kuwa tayari kwa mambo yote ambayo yanahusiana na ustawi na afya ya wananchi pasipo kungoja tukio litokee ndipo tuweze kuchukua hatua. Sisi tunajiandaa kabisa, endapo litatokea basi litatuwa katika hali njema kabisa, na wakati huo huo tunazuia asije akajitokeza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza kuchangia vizuri kabisa katika shughuli za maendeleo na uchumi wa taifa letu na uchumi wa familia moja moja. Asanteni sana, karibuni Amana kwa ajili ya huduma mbalimbali za kimatibabu, uchunguzi pamoja na huduma ambazo zinaweza kuhakikisha kwamba tunawapa ushauri wa mambo mbalimbali yahusianayo na huduma za afya. Asanteni sana.